Na nimeweza kusogezea faida tano za wanawake wenye majimaji mengi kwenye kitumbua mnafanya mapenzi. Ukisugua vizuri kisimi kwa ufundi, andaa ndoo mapema ya kukinga maji. Ni vizuri zaidi kujua kwamba kuna faida tano ambazo mwanamke mwenye majimaji anapokuwa anafanya mapenzi akatoa majimaji mengi katika kitumbua chake, kuna faida ambazo unaweza kuzipata kwa huyo mwanamke. Ijapokuwa watu wengi hawajui kwamba kuna faida kati ya mwanamke ambaye anatoa majimaji katika uchi wake. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili kufahamu kwamba ni faida gani ambayo unaweza kuzipata endapo kama utafanya mapenzi na mwanamke ambaye ana majimaji. Faida ya kwanza ni ngumu sana kupata michubuko au maumivu ndani ya kitumbua mkiwa mnafanya mapenzi. Hii ni faida mojawapo kubwa sana ambayo inaweza kupelekea wakati mnapokuwa mnafanya mapenzi, mwanamke hataweza kupata maumivu na pia hawezi kuchubuka kwa sababu ya yale majimaji. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ni ngumu sana mwanamke kupata maumivu wala kuchubuka wakati unapokuwa unafanya mapenzi kutokana na ile maji ambayo yanakuwa yanatoka katika kitumbua. Na pia namba mbili au faida ya pili, kama ana ngoma hawezi kukuambukiza. Hata kama wewe una ngoma huwezi kumwambukiza huyo mwanamke kwa sababu ya yale maji. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuambukizana ngoma. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii inakuwa ni changamoto, ni ngumu sana kabisa kuweza kumwambukiza mwanamke kama ana ngoma, au yeye kama ana ngoma ni ngumu sana kuambukiza kutokana na yale maji aliyonayo katika kitumbua. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu au ni mojawapo ya faida kubwa ambayo unaweza kuipata hata kama mwanamke au hata kama wewe utakuwa na ngoma, itakuwa ni ngumu sana kuambukizana. Na pia faida nyingine, staili yoyote anaweza kufanya, haijalishi ni ngumu kiasi gani. Mwanamke ambaye ana majimaji, kutokana na ile majimaji kitumbua kinakuwa kama kina majimaji mengi. Kwa hiyo kulingana na jinsi alivyo na majimaji, anaweza akabadilisha staili yoyote au anaweza akafanya staili yoyote wala asipate maumivu wala asiumie. Kwa hiyo ni mojawapo ya faida kubwa sana ambayo anaweza kaipata au ni mwanamke anaweza kaipata kama atakuwa na majimaji. Na pia faida nyingine, mwanaume hata awe na mashine kubwa kama yangu hawashindi kushughulika nayo kitandani. Ni vizuri kutambua kwamba kama mwanamke atakuwa ana majimaji, mwanaume hata awe na mashine vipi kubwa, ni rahisi kuweza kuhimili kwa sababu ya yale majimaji. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya faida kubwa kwa mwanamke ambaye ana majimaji na kwenye kitumbua anapokuwa anafanya mapenzi. Na pia faida nyingine, huwa wanawahi kukojoa haraka ukichezea sana kisimi kwa kutumia muogo. Hii ni faida kubwa sana ambayo wanawake ambao wanakuwa na majimaji, ukitumia uboo ukawa unaburuza katika kisimi chake, inakuwa ni rahisi kuweza kufika kileleni. Kwa hiyo ni mojawapo ya faida kubwa sana ambayo mwanamke anaweza kuipata wakati anapokuwa anafanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Kumbuka hawa wanawake wenye maji, kama unapenda kitumbua cha mnato huwezi kuenjoy kabisa, kwa sababu kitumbua chake kinakuwa kama kimeachia. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kupata raha. Ila kumbuka hizi ndio faida zao mnapokuwa mnafanya mapenzi. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo pamoja na video za staili ambazo zitaweza kuelekeza namna gani ya kufanya mapenzi ili kila mmoja aweze kufurahia tendo la ndoa, kwa sababu tendo la ndoa ni muhimu kwa kila mmoja. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba haya mambo ni muhimu kuyafahamu